Hurumia huyu mama. Mtu anangoja wauze kila kitu kwetu. Na ananiwacha nikufie Saudi Arabia. Mimi siogopi alete serikali hata mimi tadina.
Iko kwa news gani tumuone? Si ndio nashangaa iko wapi? For real, iko kwa news gani tuone?
Mutembei. Mutembei TV.
Embassy ya Kenya walipiga simu wakati polisi wamekuja kunitoa.
Mutembei TV bado ukatapia.
Sasa ndio embassy wakakuja. Lakini embassy nilipiga simu mara mingi hakuna mwenye anachukua.
Huyo ndo David.
Lakini wakati walijua Wakenya wameweka kwa mtandao.
Yeah.
Ndio sasa embassy akafanya nini? Akapiga simu kwa ofisi. Na Salome ajue. Sikushinda kupigana na Waarabu. Mimi niliogopa kwa sababu hiyo sio nchi yangu. Mngeniwachia Salome kwa sababu Waarabu walinichapa.
So mama, kidogo
Mngeniwacha.
Hello.
Na nakuja
Kidogo tu kidogo tu ueleze wako kwa Wakenya wengine.
Osisi ke matong'alal ba.
There are millions of girls who are suffering in Saudi wa Saudi Arabia.
Matong'alal.
Unaweza tuambia ulitokaje Salome, ulitokaje Kenya, alafu vile ulikuwa umeishi for how long Saudi Arabia?
Saudi Arabia nilienda last year November. Last year November tarehe 9. Nikaenda kwa bosi wangu wa kwanza. Kwanza kukutana na Salome na mwenye alitafuta kutoka ground. Na mimi mwenyewe naenda kutafuta. Singoje mtu aende atafute, mimi mwenyewe nitaenda kutafuta. Na lazima niende.
Na sasa ya kwa video.
Wakenya wanaumia. Watoto wetu wanaumia. Serikali ya Kenya, watoto wetu wanaumia. Watoto wetu wanaumia. Mkiniona leo hapa, mimi ningekufa mwezi wa 7. Walikuwa wanataka kuniua na si ati waniulie nje, walikuwa wanataka kuniulia kwa ofisi. Unatoroka kwa boss, boss akitaka kukuua, ukifika kwa ofisi tena unakuja kufanyiwa vituko tena kwa ofisi.
So mama, umesema ulitoka Kenya mwezi wa ngapi last year?
Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 last year. Ulienda wakati ulitoka hapa ulipelekewa mtu ulikuwa unaenda kufanyia kazi.
Eh.
Vile ulifika shida ilianza hapo ama ilikuwa
Ilianzia hapo, chakula hakuna chakula, kazi ni mingi, kupumzika hakuna, unafanya kazi usiku na mchana. Nikaambia mnirudishe kwa ofisi. Leo wakanirudisha kwa ofisi, kunirudisha kwa ofisi, wanakuja kukusa tena kwa bosi mwingine. Mateso ni ile ile, hakuna penye utasaidika kwa sababu umeshaenda, utafanya nini? Ndio maana unaona watu wengi wameenda wakatoroka kwa contract.
So ulijinasuaje kutoka kwa mikono ya huyo boss?
Kutoka kwa mikono ya huyo bosi. Huyu Salome tu ndiye alipiga simu nirudishwe ofisi. Kufika kwa ofisi ndio ninakuja kuteswa tena.
Huyo mama.